You didn't give me enough makofi. Huh?
Hamkunipatia makofi ya kutosha.
Amen. It's not for me.
Haina kwangu mimi, ni ile ninayo ndani yangu.
It's what I care, the burden I have. Hallelujah.
Amen.
God is good.
Mungu mwema.
Thank you so much, choir, for the song.
Asante sana waimbaji kwa nyimbo hii
Thank you, everybody, for coming here.
na wote sana kwa kuja.
She said this.
Anasema hivi,
You took me from zero,
ulinichukua kwa chini hapa kwa udongo kwa bure na ukanifanya na kwa ushindi.
and then you make me hero. Yeah. Amen.
Amen.
There are some people,
Kuna watu
most of them,
wengi, watu
it's taking you from zero,
anakutosha kwa bure,
taking you from the low down, and putting you higher.
anakutosha kwa bure chini na anakupandisha kwa ushindi.
And the Psalm said this,
Na kitabu cha Zaburi kinasema
you make me sit in front of my enemy.
unanifanya nakaa mbele ya maadui zangu.
Amen.
Amen.
And you fill my cup, and not only the cup is overflow,
Na umejaza kikombe changu. Haikujaa tu, ilizidia na kujaa.
even the table, everything is coming out over there.
Na yote imetoka, imeonekana kwa meza.
Sitting with the people, highest people.
Unaonekana watu wenyewe ni wakuu.
People I cannot sit of them.
Watu siwezi nikaikaa nao.
They are not in my level.
Hawana kwa level yangu, kwa kiwango yangu, lakini Mungu ana uwezo wa kufanya.
But God can do that. Amen.
Amen.
That was very good song.
Ile ilikuwa nyimbo nzuri.
And I was thinking it's my message.
Na ilikuwa ni ujumbe nimetayarisha.
Take you from zero, make you to become here.
Anakutosha kwa udongo, kwa chini, na anakufanya unakuwa ushindi.
Taking you outside, putting you in this chamber.
Anakutosha nje, anakutia ndani ya chumba hii.
Taking you away, you become an apostle, you become a Christian, you become a pastor, you become a singer, you become who you are today.
Anakutoa mbali, unakuwa kiongozi, unakuwa pastor, unakuwa mwimbaji, unakuwa ule uko leo.
Amen.
Amen.
Becoming a singer is a position.
Kwa mwimbaji inakuwa ni kiango.
Because a lot of people doesn't know how to sing.
Watu wengi hawajui kuimba.
Watu wengi hawajui kuimba.
Watu wengi hawajui kuimba.
Kukuchukua katika zero, katika sifuri, na kutia kwenye kwa mshindi.
He took you from zero, from nothing, and he made you a victor.
Wanasema mshindi wa mshindi.
You are among the conquerors.
Sio mwepesi hapa.
It is not an easy task.
Amen. Na sio watu wote.
Amen. And it's not meant for everybody.
Kukutia kutosha upagano, kukutia Mkristo, kutosha kumabaya kwenda kumazuri.
He took you from pagan and he made you into a believer. He took you from the evil and he made you to be good.
Haina mwepesi hapana.
It is not easy.
Basha unyambia zamani.
They've told me already.
They already pray for me.
Oh, bashaniombea, nitaenda kwa ujumbe ya leo.
And I'll go to the message. I know you are suffering.
Najua uko unapita mateso.
I know you are passing through trouble.
Najua unapitia mshida.
I know they arrest you.
Najua walikukamata.
I know you are paying for your mortgage. You are paying for your accident, or your ticket you get.
Oh, unalipia nyumba yako, ulilipia tiketi ulipata.
But it's a process.
Lakini inakuwa ni hatua unapitia.
Amen. Everything you are passing today is part of your process.
Yote unapitia leo inakuwa ni hatua unakamata.
You need to learn how to have a painful. You need to learn how to cry.
Lazima ujue jinsi ya kupitia maumivu na kulia.
There is other people never cry.
Watu wengine wakaliaka.
If you never cry, the day you cry, you'll be like Judah.
Kama wakaliaka, siku utalia, utakuwa kama vile Yuda.
Amen.
Amen.
Judah didn't cry.
Yuda kuliaka,
The decision, the last decision.
uamuzi wa mwisho.
Let me just put it over there.
Acha nijikamate tu wangu niende.
He didn't ask anyone.
Asikuomba mtu wote.
But if you are here, you can ask somebody, can I die or no?
Kama uko hapa, unaweza kuomba moja. Mimi naweza kufa au hapana?
Amen.
Amen.
Like I said, no.
Mimi nasema hapana.
Don't kill yourself.
Usijiue.
Don't be like Judah.
Usikuwe kama vile Yuda.
Go to the process.
Pitia mchakato.
Amen.
Hallelujah. Amen.
We will go through Romans 8:28.
Tunaenda kitabu cha Waroma 8:28.
My title today, it will be starting by zero and become a hero.
Kichwa ya neno ya leo itakuwa kuanzia kwa zero na unakuwa mshindi.
Amen.
Amen.
Suffer, so you are suffering.
Unapitia magumu, watu hawakupende, watu wanakukataa,
People doesn't like you. People rejecting you. Your ex doesn't account you and say you are nothing, but you start by zero.
watu hawakuhesabie, wanasema uko bure, lakini ulitoka kwa zero.
The process for divorce is what we call painful, but it's in process.
Ile mchakato ya ile kuachanisha ni ile tunaita maumivu, lakini mchakato haiwezi ikafanya kwa milele.
It cannot last. It's for few days and years, and you become better again, and you can become hero.
Ni kwa mashida siku kidogo na unakuwa vizuri tena na unakuwa mshindi.
Amen.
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 But we need to pass through suffering.
Lakini lazima tupite mateso.
Jesus to get to make a church today,
Yesu kufanya kanisa leo alipitia mateso magumu mengi.
he passed through suffering. Suffering is a way we can find the better place and the better life.
Mateso ni njia ya kupata ile nafasi nzuri na maisha nzuri.
28.
20 na kenda.
Did I say Roman what?
Oh, 28, wait.
Roman
Wa Roma
8:28. If I'm true. Can somebody find to read it?
28, English, it reads,
Uh-huh.
and we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose.
Uh-huh. Yeah.
29. For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters.
Amen.
Amen.
Romans 8:28.
Waroma 8.
Everything comes for good,
Yote imefanya ikuwe mema,
but it must go through some process.
lakini lazima ipite mchakato.
There is a pain through what you want to get to good.
Kuna maumivu ile unapitia kupate vizuri.
This is a story of last week we said about Joseph.
Hii ni hadithi ya hadithi ya Yakobo, ya Yosefu.
The example is Joseph.
Mfano alikuwa Yosefu,
Joseph is like you and me today.
eko kama vile wewe na mimi leo.
And with your family.
Na jamii yako,
And you are better with your family, fine.
uko vizuri na jamii yako ni vizuri.
Nothing is bad.
Hakuna kibaya kinafanyika.
But they just sit down and say, we need to do something for our brother.
Lakini unakaa unasema tufanye kibaya kwa ndugu yetu, au jui.
You don't know. Hatred come to you.
Chuki inakuja kwako.
What's this? The question you ask yourself.
Swali ya kujiuliza ni hii: kwa nini hii ni kaka yangu, ni dada yangu, nini inafanyika?
Why this? It's my brother. It's my sister. What's going on? There is starting by the pain, and you become slave.
Kunakuwa kuanzia maumivu na unakuwa mtumwa, unapitia kwenye jela,
You go to the prison. After prison, connection.
kila jela unapitia, unakuwa mfalme.
After connection, prison, you become a king. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amena.
This is what I saying a process.
Ni ile anasema mchakato,
You must just go through hatred.
lazima upitie mchuki.
And then after that, who can just be, who can betray you?
Ni nani atakayekusaliti?
Your own brother, your own friend, your wife, your kids.
Hata kaka yako peke yako na rafiki yako wa karibu, mke wako, watoto wako.
You passing through trouble.
Unapitia kwa shida.
By passing trouble, getting sick for a long time, you can just be a slave of sickness.
Kwa kupitia shida unakuwa mgonjwa, unapoteza muda, unakuwa mtumwa wa magonjwa.
And then you can go to the prison. People can just abandon you.
Unaweza kwenda kujela, watu wanakukataa, wanakuacha,
And after abandoning, you get illness. You become a better.
na kisha yake unapata hata magonjwa, na kisha ile unakuwa pastor, kiongozi, unapata na kiango yako.
After illness, you become a pastor. You get a position. You have a life of testimony you need to give for everyone have a life of testimony.
Una maisha ya ushuhuda, ya kuleta ushuhuda kila mtu.
I can say mine is worse,
Nasema yangu ni inakuwa inapitia ingine,
but there's somebody who have more than me.
lakini kuna mmoja ananipitia mimi.
Let's go for this for Genesis.
Tuende kitabu cha Mwanzo.
Genesis, I say we do, there is a lesson about faith and fidelity.
Kuna lengo ya kuhusu uaminifu
And they can just put your eye.
Na inaweza kukunyanyua, inakupatia kiwango cha juu.
give you a position. If you are faithful to God, if you show your faith to God, faith and fidelity,
Kama unakuwa mwaminifu kwa Mungu, ukionyesha uaminifu wako kwa Mungu, imani na uaminifu,
you can gain your life.
unaweza kupokea maisha yako.
Amen.
Amen.
If you show your faith to God, it's a story of Joseph.
Ukionyesha imani yako kwa Mungu, inakuwa hadithi ya Yosefu.
And Joseph was just called to move his parent.
Aliitwa kwenda na wazazi,
He was forced to leave his parents.
alisukumwa kwenda kuacha wazazi wake.
And then forced and to go to the place he doesn't know.
Alienda nafasi ile ya kujua.
He doesn't know the language of the place
Hakujua lugha ya fasi,
and the people over there.
hakujua watu,
And even God was not there.
hata Mungu asikuwepo.
The God of Jacob was different of the God of Joseph.
Mungu wa Yakobo alikuwa tofauti na Mungu wa Yosefu.
Is that true?
Ni kweli.
The God of Joseph
Mungu wa Yosefu
and the God of Jacob was different of the God of Egyptian people.
na Mungu wa Yakobo alikuwa tofauti na Mungu wa Egypt, wa Misri.
And then the God of Joseph and Jacob was the same God.
Na Mungu wa Yakobo na Yosefu alikuwa ni Mungu mmoja.
When he moved, he went to Egypt.
Alipotoka kwenda Misri,
He was called to face another God.
alilazimishwa kukutana na Mungu mwingine, lakini alikuwa mwaminifu.
But he was faithful. He stayed with God.
Alibakia na Mungu wake.
And we have to read this quickly.
Tusome hii haraka.
And Genesis 37, 23, 28.
Mwanzo 37,
They all start with the dream.
yote inaanza na ndoto.
The dream created hatred.
Ndoto iliyoleta chuki.
When you dream, don't tell me because you dream and say I get a house, Brother Safari.
Ukilota usiseme nililota nikapata nyumba.
Mm-mm. Don't say that to me.
Usiniambie vile
I get a car, new car.
nimepata gari, nililota napata gari.
Ah, no.
Wewe upate gari,
Because you want me to get hatred?
unapenda nikuchukie?
Don't say anything.
Usiniambie kitu.
Hallelujah.
Amen.
You get a better job?
Unapata kazi nzuri?
Uh-uh.
Hapana.
I cannot be tranquila. Uh-huh. I cannot be the quiet. I'll be just a kind of just.
Siwezi nikakaa kimya, nitakuwa na ile roho inanipiga piga.
Amen. And you say, I just get the money, million.
Na ukisema napata milioni na wina lottery.
Buy your lorry, you're going to get a million.
Unapata lottery una wina milioni.
Do you know how when I feel? I don't ever get a million.
Mimi nitasikia je, yule si akagusa milioni, unaniambia milioni.
And you tell me about the million. Anything is not better to say.
Ana yote ni vizuri kusema.
As a man of God, you need to be down and think about
Kama mwana mtumishi wa Mungu, ujishushe na ufikirie wa kaka yako, dada yako na rafiki yako.
your brother and sister and friend. Don't create a problem.
Usiende
Just be quiet.
kuumba mashida, ikaa kimya.
You'll be in the process.
Unakuwa mchakato.
You get a pen, they'll say you steal money,
Unakamata nani, watasema unaiba fedha, watakupeleka hata kujela,
and then you'll be in prison, and they'll be now going to the place you don't want,
utaenda kuna nafasi ya upende, na baadaye
and later on, to find a solution, you become a king.
kupata nani ile jibu, unakuwa mfalme.
There is a story of, go to Genesis 23, 37,
Tuende ku Mwanzo 37,
and read 23,
tusome
and the only line 23,
23 tu yo pekee.
or 22, 24. That's be good.
23 à 24.
I can read quick, we don't have a time.
Amen.
And they say this. So when Joseph came to his brother, they stripped him of his robe, the richly ornamented robe he was wearing. 24. They took him and then threw him into the cistern. Now the cistern was empty, there was no water in it.
Amen. Swahili nasema, basi Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua joho lake, lile joho la kifahari aliyokuwa amevaa, wakamchukua wakamtupa kisimani. Birika lilikuwa tupu, Hamna maji ndani yake. Amen.
Amen. Imagine take you to put you in a cistern.
Fikiria wanakutupa ndani ya kisima au kufanya kitu.
You didn't do anything. This is a tragedy.
Inakuwa kweli ni gumu, vitu vya kushtusha.
Take you, because of the dream, put you in a cistern, in some place over there, well, and you are naked in the well
Wanakubeba juu ya ndoto ulilota. Well, wanakutia kwenye kisima na huko mule hauna kitu kwa ndugu zako na dada zako.
by your brother and the sister. You send money in Africa, and the construction, they do the good house.
Unatuma fedha Afrika ya majengo, wanajenga nyumba nzuri au yakaiona, wewe unatuma tu fedha.
You never see the house. You are only sending money. The day to go to celebrate your house, and you went to the hotel, they send for you the killer.
Siku ya kwenda kusherehea nyumba ya uliyojenga, unaenda kwenye hoteli, wanakutumia muuaji.
And they come and say, you cannot see your house.
Wanasema huwezi kuona nyumba yako.
Amen. Imagine, it's a story similar.
Fikiria tu, ni hadithi.
And Joseph, this is also for Joseph a trajectory of adversity, trouble.
Na Yusufu ilikuwa ni shida au msiba ilikuwa inaletwa.
It's a way for the trouble.
Ilikuwa njia ya ile msiba yake.
And Joseph faced the hatred of his brother.
Ilikuwa kupitia chuki ya madugu zake.
You can face the hatred of your own brother.
Unaweza kuwa na shida au shida kupitia chuki.
Then Joseph faced slavery by his own brother.
Yusufu alipitia kwenye utumwa kwa kaka yake.
And he was unjust in prison
Alitupa kwenye jela bila shida kwa kaka yake.
by his own brother. This is a trouble.
Hii inakuwa ni msiba, inakuwa ni jamii.
This is a family. Now today, Joseph faced the situation.
Na leo anaipitia,
You can also be in the same situation.
unaweza kupitia shida moja moja.
Your own brother kill you because you did construction somewhere.
Kaka yako wa damu anakuwa juu, unafanya majengo mahali fulani, wanapenda kuibewa kwa nguvu.
They want to get by force. Why? Who are you to do a construction?
Wewe uko nani kufanya majengo?
Who are you to have such a house?
Wewe uko nani kuwa na nyumba hivi?
They don't want you to know the secret. They have been lying on you because you cannot see the house.
Hawapendi uone, ujue siri, wanakudanganya usione nyumba.
They know you cannot come again.
Wanajua huwezi kuja, wanapenda kufanya uongo, usione ile nyumba.
And they try to get to fly. Go to see it. Oh my God. You'll be in trouble.
Mungu wangu, unakuwa mshida.
Because there is nothing.
Hakuna kitu ulijenga, hawakujenga kitu, haukaribishwi.
They didn't do any construction. You're not welcome. You're not welcome because there is nothing.
Haukaribishwi, hakuna kitu.
You scare them.
Unawapatia woga, wanapenda kukimbia,
They want to run away. They're ashamed of themselves.
wanakuwa na haya, kwa maana fedha ulituma, hakuna kitu walitia chini.
Because the money you have been sending, there is no in a plan, now in plan. Now you pass through tragedy.
Unapitia msiba sasa, unapitia shida.
You pass through problem. They can say you are rebel.
Wanasema huko manake mtu mbaya, wanakuita huko mtu mbaya.
They can accuse you and say you are rebel. And the government can come and catch you.
Hata wakubwa wa nchi wanakukamata.
This is a problem we are facing every day.
Hii ni shida tunapitia kila siku.
Even that in the middle of adversity, God was with Joseph.
Hata katikati ya msiba, Mungu alikuwa na Yosefu.
Every step Joseph was going, even when you are passing, if you are a believer, God cannot leave you alone.
Kila hatua Yosefu alikamata, mahali popote alipita kama mwaminifu. Mungu hawezi akakuacha peke yako.
Every step, He will be with you.
Kila hatua atakuwa na wewe.
You never see somebody.
Hautakaona moja kule unaenda kwa Afrika,
You go to Africa, they complot to kill you.
wanakamata mpango kuwa kuna mmoja tu atakuja atasema wanakupangilia kukua, kimbia.
There is only one person can come and say, they were comploting to kill you. Run away. This is a divine provision of God.
Hii inakuwa ni mpango wa mbingu, inakuwa ni mpango wa mbingu.
God have a provision for you.
Mungu anakuwa na mpango kwako, atakuwa na wewe kila wakati kupitia misiba zote.
He can be with you every time, even through trouble. Don't fear anything.
Usikuwe na woga.
Amen.
Amen.
There is also, you need to trust God.
Lazima umtumainie Mungu.
Just Joseph trusts God in divine providence.
Yusufu alimtumainia Mungu ndani ya ile mipango zake za kimungu.
Because we must also trust God in working.
Lazima na kumtumainia Mungu ndani ya kutenda kwake.
When working through the difficult, difficult times of our life,
Tukipitia nyakati gumu ya maisha yetu,
you get your facing problem, you are driving, you go to work, they're lying on you.
unapitia mshida uko unatembeza, unaenda kazini, wanakudanganyia, shida inakuwa kukazi.
Where problem come to the work, the only I want to call you, I want to call you my brother.
Wanapenda kuita kaka yangu.
We need to trust God.
Tumtumainie Mungu.
I call this trusting of God's providence.
Naita kutumainia mipango za kimungu za Mungu.
Amen.
Amen.
God has his plan It's not a plan to destroy you.
Mungu ana mipango zake. Ana ya kukuharibisha,
It's to make you prosper.
ni ya kukuendelesha.
You are a holy person.
Uko Mungu, uko mtu mtakatifu, uko kiumbe kipya, unakuwa wa Mungu.
You are a new generation belong to God. He can preserve you.
Atakuchunga kwa kwake.
He doesn't want you to cry.
Asipendi ulie, sipendi kanisa ilie.
He doesn't want this church to cry. He wants something coming to you, a good testimony.
Kitu kizuri kikuje kwako na ushuhuda nzuri.
We must trust God like Joseph.
Lazima tumtumainie Mungu kama Yusufu alifanya.
And the number three is this.
Na ya tatu ni hii,
It's you will need to remain in integrity
lazima ubakie ndani ya ukweli, uaminifu, kupata ile haki kiwango cha juu, ukuwe mwaminifu na amen.
to get the highest position. We need integrity. Amen. If you're not integrity, you cannot get it.
Kama una mtu wa mwaminifu hauwezi ukaipata,
Because there is one.
kwa maana kuna moja,
This is we call temptation come
kuna kwa majaribu inakuja ndani ya uaminifu wako.
in your integrity. Amen. Every time temptation can come when you are faithful to God.
Nyakati zote majaribu inakuja ukikuwa na ule uaminifu kwa Mungu.
Joseph
Yusufu
faced temptation from Potiphar,
alipitia majaribu kwa mke wake Potifari.
but maintained only his integrity.
Alibakia na udhalifu wake.
If we go to Genesis 39,
Ukienda kwa Mwanzo 39:7 inasema
7, it said this: he has been giving me everything in this house except your wife.
alinipatia yote kwa nyumba, lakini mke wako hapana.
This is a show the integrity.
Inaonesha uadilifu.
We must acknowledge somebody, I give you everything.
Mtu alikupatia yote, lazima ujue ile, na unapenda mpaka dakika ya mwisho.
And then you want only the last one. It's better to be arrested for your integrity.
Vizuri kwako kuwa unakamatiwa kwa ajili ya uadilifu wako.
Amen.
Amen.
Do not accept if it's a lie, it's a lie.
Usitike kama ni uongo ni uongo.
Better to go to the prison because you are faithful.
Inakuwa vyema kwenda kujela na kubakia mwaminifu.
Amen.
Amen.
Potiphar would like Joseph to accept.
Potifari alipenda Yusufu aitike.
And they say, if you accept, I can forgive you.
Kama unaitika ninaweza kusamehe.
But Joseph said this, you have been giving me everything, but all you say only your wife.
Lakini Yusufu anasema ulinipatia yote, lakini ulisema nisikamate mke wako.
I remain faithful to you.
Nilibakia mwaminifu kwako.
You know, when you remain faithful,
Unajua akibakia mwaminifu
and the wife was there, the influence of the wife, the power of the wife, and they come hug Potiphar.
na mke alikuwa pale, alienda kutia pressure uwezo wa mke, akakuwa kumpatia unani
My honey, my apple pie, my sweetie pie, my strawberry pie.
sukari yangu, kipendwa changu, usimwaminie, alienda anadanganya.
Don't believe that. He's lying. Oh, strawberry pie.
Oh, kitamu changu,
Amen. Honey pie. We can accept even a lie.
sukari yangu. Unaitika uongo wote.
Joseph was in prison because of Annie.
Yusufu alitupa kwenye jela kwa ajili ya asali.
Because the wife said apple.
Oh, kwa ajili ya ile hapo nzuri.
Because they,
Unajua, wanampiga kisi tu moja, Yusufu akatupwa.
one kiss, Joseph in prison. Amen.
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 We must remain.
Lazima tubakie.
It's the integrity of the path of the ascension to be I, go I.
Inakuwa uadilifu wa kukupeleka upande kwenye kiwango cha juu.
He was arrested in prison.
Alikamatwa akatupwa kwenye jela, hata kama alikuwa
Despite being unjustly treated, Joseph remained faithful to God.
bila kosa. Yusufu alibakia mwaminifu hata kwa Mungu.
He went to prison to being innocent
Alienda kujela bila kosa,
because of somebody wanted.
kwa maana mmoja alipenda akyo.
Because you are very cute.
Kwa maana uko unapendeza, uko mzuri.
Because you are beautiful.
Kwa maana uko mzuri, unapendeza.
You're beautiful, your cuteness can send you to the prison.
Ule cute uzuri wako itakutupa kwenye jela, na uko bila kosa.
And you are innocent, you don't know anything. Amen.
Amen.
Because who you are.
Kwa juu uko ule uko.
And this is a testimony for integrity.
Inakuwa ni ushuhuda kwa uadilifu.
Joseph's story is a testimony.
Yusufu anakuwa na
We must maintain in loyal fidelity, honesty.
anasema tubakie ndani ya uaminifu na uadilifu.
Even we facing, we account adversity, even we found temptation, we must remain faithful to God because it's the way for your elevation.
Hata kama tunapitia kwenye misiba, hata kama tunapitia kwenye majaribu, lazima tubakie waaminifu kwa Mungu, kwa maana yeye ni yeye ya kukupandishia juu.
Temptation can come.
Jaribu itakuja,
Position over there.
Lakini kiango kiko huku.
To go to the position, there is prison here.
Kufika kwa ile kiango kuna kwa jela chini yake.
There is lies here.
Kuna kwa madanganyifu huku.
Innocent here.
Kuna kwa ile bila unabakia mwenye uadilifu wako.
Remain integral. And you go up.
Utapanda na utapata kiango yako.
Get your position. Amen. Amen.
Amen.
Number 3. Well, 2 and 3. I'm in number 3.
Ya tatu.
The power of forgiveness.
Ile uwezo ya usamehe.
And say this.
Usamao. Na inasema
Genesis 45, 1 to 5.
Mwanzo 45 1-5.
There is a power of forgiveness and reconciliation.
Kuna kwa uwezo ndani ya kusamehe.
You put me in jail.
Unanitupa kwenye jela.
You put me in a well,
Well, yes.
okay.
Unanitupa kwenye kisima.
You make me to be slave.
Unanifanya na kuwa mtumwa.
And when I go there, I find I'm in prison.
Na nikienda huko ninakuwa kwenye jela.
After the tragedy, and they ask you, there is a power of forgiveness.
Kisha ile msiba wanakuuliza kuna uwezo ndani ya kusamehe.
You must forgive.
Lazima usamehe.
Whatever, despite
Haijalishi
the level of the problem,
ile shida gisi ilikupa, msiba ulipata.
there is only forgiveness and reconciliation.
Kuna watu ni msamaha na kupatanisha.
You don't know, maybe the way you are passing through is the way to get a position.
Haujui kama ile ulipitia ni njia ya kupata ile hali yako.
And God send your brother and sister to push you to the position.
Na Mungu alituma kaka yako na dada yako wakusukume kwenye ile nchi.
You can become a king.
Unakuwa mfalme.
It's a painful process.
Inakuwa
Ya maumivu, njia ya maumivu.
mchakato ya maumivu.
But it's also painful position can give you a good position.
Lakini inaweza kupatia kiwango kizuri.
And the first 45 said this.
Inasema hivi 45.
Meeting with the brother.
Mkutano na wandugu zake,
Joseph revealed his identity
Yusufu alienda kuonesha ile inakuwa identity yake kwa kaka yake,
to his brother, showing the power of forgiveness.
kuonesha nguvu ya usamaha.
He was passing through the situation, and then he forgave his brother.
Alipita kwenye ile hali akasamehewa ndugu zake.
And then when you learn over there, when you read over there, and they're saying this, and they showed that it was a very wise wiseness.
Ukisoma pale inasema
So taking a word, a good word.
alikamata neno nzuri akasema,
He said this, you didn't do bad, bad to me.
hamkunitendea mabaya, ilikuwa ni mpango ya Mungu kwa kunituma huku
This is also the plan of God. To send me here to become a first minister, premier minister, because the famine could come to your region.
kwa juu chakula ikuye kwenu.
The famine could come to your region, and God give me a position.
Oh, ile njaa itakuja kwenu, na Mungu akanipatia ile nafasi.
But
Lakini inakuwa ni mchakato wa maumivu.
it's a painful process. Amen.
Amen.
You are a Joseph of a family.
Uko Yusufu wa jamii yako,
You went to the camp.
ulienda kwenye kampu,
You passed through different countries.
ulipitia kwenye nchi za kuachana, uliteswa sana.
You suffer a lot. I don't know what you suffer today.
Sijui mateso ulipitia.
If I go through that, it's painful.
Nikienda kupitia ile inakuwa
And today you are here.
na leo uko hapa.
This is a plan of God.
Hii mpango ya Mungu.
You can help.
Unaweza kusaidia.
You can make a reconciliation to your family.
Unafanya upatanisho na jamii, na unaweza kujifunza kusamehe.
And you can learn also to forgive. Brother and sister, learn how to forgive.
Kaka na dada, jifunze jinsi ya kusamehe.
Number two, family reconciliation.
Upatanisho wa jamii.
Joseph's story is made by family reconciliation and the family restoration.
Hadithi ya Yusufu ilienda kuonesha upatanisho wa jamii, hata urejesho wa jamii yake.
Everything they did.
Yote waliofanya,
He said, I was dreaming to become a king.
alisema nililota nikakuwa mfalme.
That was true.
Ilikuwa kweli, alikuwa mfalme au mfasi ya ufalme,
He became a king. And they start to reconcile back the family together.
na akaleta jamii tena pamoja.
The truth
Ukweli
was revealed.
ilienda ilifunuliwa.
He was a true king.
Alikuwa mfalme wa kweli.
And Joseph forgive Forgiveness not only he reconciled his family, but also brought redemption for all involved.
Yusufu hakusamehe tu, lakini alileta akapatanisha jamii na alileta tena upya tena kwa njia.
There is people involved to your problem.
Kuna kwa watu wanakuwa mshida yako, wakisikia unasamehe ndugu yako watakuja kwako na wataomba msamaha.
When they will hear you forgive your brother, they will come to you and ask forgiveness. Amen.
Amen.
Remember when you go somewhere there were problem and you reconcile for your family.
Kumbuka pale unapoenda mahali panapokuwa shida na unaleta upatanisho, wakikaa pamoja, wakaka na dada wanakuja, watasema tusamee, hatukujua ile tulifanya, ilikuwa mpango ya Mungu.
And when they will sit together, even a brother will come around and saying, this forgive us. We didn't know what we're doing. It's a plan of God. We need to learn that.
Lazima tujifunze kanisa, tujifunze jinsi ya kusamehe watu.
Church, we need to learn how to forgive people. This is a way
Hii inakuwa njia
of elevation.
ya kupandisha upandisho.
If you forgive me, you give me the way of elevation.
Ukinisamehe unanipatia njia ya kupanda, kuinuliwa.
And there is also the four, the way of elevation and the divine purpose.
Na kuna kwa ya nne, kuna kwa tena njia ya upandisha, kuinuliwa na mpango ya mbingu.
I don't want to go through the whole story. You know the story.
Unajua hadithi yote.
Genesis 41, 41,
Mwanzo 41,
39, 57.
31 mpaka 50.
He was, they say Joseph, after passing through prison, was elevated to a prominent position in Egypt.
Yusufu kisha kuenda kujela aliinuliwa kwa mkubwa ndani ya nchi au waziri.
It's elevation to second in Egypt.
Alikuwa waziri mkuu Misri.
Starting zero, and you become a second person.
Alitoka kwenye chini akapandishwa kwa mtu wa pili mwinchi.
You become a hero for your family.
Unakuwa mshindi kwa jamii yako.
They call you for the everything. They never call you before.
Hakuwa wanakuita zamani, lakini ukipata ile kiango wanakuita sasa.
When you get a position, they call you. They inform you.
Wanaanza kuambia mashida.
You become in a second position.
Unakuwa waziri ya pili.
And the way for elevation, divine purpose.
Na ile tena kupandishwa ndani ya mpango wa Mungu.
Joseph's life revealed that
Maisha ya Yusufu ilionyesha kama hata kama ndani ya mipango iliharibishwa na ile msiba ya maisha,
even in the twists and the turn of life, God has a great purpose for you.
Mungu anakuwa na mpango mkuu zaidi kwako.
Jeremiah 29:11.
Yeremia inasema hivi,
And say, I have a good plan for you.
nina mpango nzuri kwako.
And just as Joseph
Vile vile kama Yusufu
and persevere in faith,
alikamatilia ndani ya imani yake,
we must trust that God has a plan for you.
lazima tutumainie kama Mungu ana mpango nzuri kwetu.
Even when you don't fully understand, God have a plan for you.
Hata kama pale hatuelewe kwa utele, Mungu ana mpango kwako.
You cannot even say it's already just a plan of God.
Inakuwa ni mpango wa Mungu.
And we are in faith in the journey.
Na tunakuwa ndani ya imani, imani ndani ya safari.
Your faith is traveling, is going.
Imani inakuwa inatembea na wewe.
We want now to trust on God.
Tunapenda tena hapa kutembea na Mungu.
And the last one I will just close is a faithfulness in the time of abundance.
Na ya pili tumalize. Uaminifu ndani ya utele.
Utele. We must remain faithful when we have a lot.
Tunapasha kubakia ndani ya imani.
Joseph maintained his faithful to God even when he enjoyed the life.
Yusufu alibakia mwaminifu hata pale alikuwa na utele wa maisha.
When he became in a prominent position, he didn't abandon God.
Alipokuwa mkuu wa nchi asikumwacha Mungu.
We have a lot of people, if he didn't have a job, he get a job, and he forgets God.
Tunakuwa na watu wengi, kama sikuwa na kazi anakuwa na kazi, anamsahau Mungu.
When he get the money, he forgets God.
Akipata pesa anamsahau Mungu.
This is we must be faithfulness in the time, in time.
Hii lazima tukue tena uaminifu ndani ya utele wa maisha.
Like Joseph remained faithful in time to having good.
Kama vile Yusufu alibakia mwaminifu mazuri.
And during the famine, Joseph cared for his family, demonstrating compassion and fidelity.
Na wakati ya njaa Yusufu alienda kujali jamii yake. Alionyesha roho ya kujishusha na ile uadilifu.
There were no food.
Hakukuwa chakula.
Show compassion.
Alionyesha ile roho ya uzuri.
They were not enemy.
Hawakuwa wadui zake.
They were in the process to get your elevation.
Walikuwa ndani ya mchakato ya kupata
He cared in the adversity.
kuinuliwa. Alienda kujali hata wakati ya wachanisho.
And what Even he was in trouble, he was just caring to his family.
Hata kama alikuwa na msiba, alienda kujali jamii yake.
And there is also the consistency in faith.
Na kuna kwa ile ukamatisho ndani ya imani.
You have to have the same faith.
Lazima ukuwe na ukamatisho moyo mu imani yako.
Joseph's life teach you and me to be faithful to God, both in time of abundance
Maisha ya Yusufu yanatufundisha kwamba tukue uaminifu wa Mungu. Hata wakati ya tumeachwa, tumekataliwa, hata wakati ya kuenda kukosea, tukikuwa na mengi, hata kama tuko na hatuna kitu, tubakie wa vile vile.
and in time of the missing. When we have more things, even we don't have anything, we need to remain the same. Your faith must remain like Joseph.
Imani ibakie kama Yusufu.
This is show what we call there is a faith and there is a fidelity here.
Hii inaonyesha ile tunaitwa kuna imani na kuna uadilifu.
Despite temptation you are passing, your faith must be bigger.
Haijalishi ile unapitia, imani inapaswa kuwa kubwa.
And despite the trouble you are passing through, you must show your fidelity.
Haijalishi shida unapitia, onesha uadilifu wako.
This is the most important for you.
Hii inakuwa ya lazima kwako sana.
My conclusion is this.
Na kwa kufungilia ni hii ujumbe hii
In the message, we went through the inspiration message
inakuwa ni ujumbe ile iliyoletwa na roho ya maisha ya Yusufu kwa Misri.
of life of Joseph in Egypt. There is a Joseph faith.
Kuna imani ya Yusufu,
There is a Joseph integrity.
kuna kwa uadilifu wa Yusufu, msamaha wa Yusufu, kuna kwa mpango ya kimungu,
There is a forgiveness. There were divine purpose. And faithfulness challenge
uaminifu hata msiba,
us to live similarities, to be the same.
na aliishi hivyo hivyo mkimoja.
May we apply the lesson of this life for Joseph.
Lakini tunakamata ile lengo maisha ya Yusufu, kutumainia ndani ya mipango za Mungu
Trust in God's providence. We must maintain in integrity in all circumstances.
na kubakia ndani ya uadilifu hali yote.
Everything comes to you.
Yote takuja kwako.
Just we must maintain our faithfulness to God and the following divine purpose.
Tubakilie ndani ya ile imani yetu tena ya Mungu na kufata mipango ya kimungu.
If you want to get a position, there we have a divine purpose for God.
Ukipenda ile kiango, kunakuwa mpango ya kimungu ile ametayarisha.
If you go away for the divine purpose, you be crying every day because you are not in God's plan.
Ukienda mbali na ile mapenzi ya Mungu, utalia lia jua una mpango ya Mungu au mapenzi ya Mungu.
And regardless of our adversity,
Haijalishi ile machanisho au mabadiliko,
we must just trust God.
tubakie ndani ya kuaminia Mungu.
Can we stand up as a believer?
Tunaweza kusimama kama waaminifu tukitumainia Mungu,
If we trust God, we must show our faith.
tutaonesha imani yetu.
If we trust God, we must call God.
Tukimwaminia Mungu,
We must trust God.
tutamtumainia Mungu.
We must remain, we must show our integrity.
Tutaonesha uadilifu wetu.
And when we show integrity,
Tukionesha uadilifu wetu,
we will get the hero position.
tutapata ile kiango ya ushindi.
There is a zero over there. You don't have zero.
Hauna kwa utupu.
Your faith is in the journey.
Imani yako iko ndani ya safari.
You're still in the middle.
Uko kwa katikati.
Don't fall apart.
Usianguke tena ushuke.
You already live zero.
Umeshatoka kwenye utupu.
There is elevation.
Kunakuwa kupandishwa sasa na kuinuliwa.
And you get a big position.
Na kupata kiwango cha juu tena.
To get a position, you need to activate your faith.
Kupata kiwango cha juu, lazima uende ukamate uchamushe imani yako.
To get a position,
Kupata ile kiwango, uitike kujaribiwa.
you need to accept the temptation. To get a position, you must trust God.
Kupata ile kiwango, lazima utumainie Mungu.
And also,
Na tena
the painful life you are living,
ile maisha ya maumivu unaishi
it's a process for your elevation.
inakuwa mchakato ya uinulifu wako.
Amen. Amen.
Amen.
Don't cry, you complain again.
Usilie, usilalamike kama kitu kinakuja kwako, magonjwa yote, sema hivi, niko ndani ya mchakato.
If something comes to you, sickness, whatever, say this, I'm in a process. Can somebody say, I'm in a process?
Sema niko ndani ya mchakato.
Say again, I'm in a process.
Niko ndani ya mchakato.
But I will trust my God.
Natumainia Mungu wangu.
I'm not alone.
Sina peke yangu.
And there is a word here, say this.
Kuna neno hapa inasema
I was writing here and said this.
hivi, niliandika hapa.
You are holy, you are a person that God cannot abandon.
Huko mtu ule Mungu hawezi akakuacha.
Don't worry about anything.
Usijali yoyote.
And the Colossians 3, and I close.
Na Wakolosai 3
Can somebody read quick and then we want to close here? We see we're standing up.
wakutusomea haraka.
And Colossians 3, 12, 15.
Wakolosai 3,
Colossians 3, 12, 12, 15 say, therefore a God chosen people, holy and dearly loved, clothe yourself with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Wakolosai 3. Amen.
God wants to bear something. You can worry something by waiting.
Mungu anapenda kuvika kimoja kitu.
The patience is very most important.
Ile uvumilivu inakuwa
Humility is most important.
na kujishusha ni kia lazima.
Joseph showed his humility.
Yusufu alionyesha kujishusha kwake.
He was a patient. He didn't fight with his brother.
Asikupigana na ndugu yake.
Amen.
Amen.
Don't fight with anyone because you are Joseph.
Usipigane na mtu wote. Kwa maana uko Yusufu.
Let's pray.
Acha tuombe.
Father, in the name of Jesus, I'm here to show your word because you are the God, your people.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko hapa kuonesha neno yako. Kwa maana uko Mungu, watu wako.
You said the holy people chosen.
Unasema watu watakatifu umechaguliwa.
You say since God choose you, you choose them and to be the holy people, to show the humility and to show you patience.
Vile uliwachagua wakuwe watu watakatifu na kuonesha kujishusha na kuonesha ile uvumilivu,
And you say yourself to show the kindness and to show your compassion and give a chance for this moment to become your people and to trust on you and activate our faith.
na ulisema kuonesha wema na kuonesha upendo na kuleta tena bahati kwa wakati kwa watu wako na kwenda kutumainia ndani yako na kwenda kuchamusha imani yetu.
We can love you more.
Tutakupenda zaidi na tutakuja kwako na kuwa tena kimya na kuchunga mpango yako.
We can come to you and we can be quiet and you and wait your plan. In Jesus' name we pray.
Ni jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante Baba.
Thank you so much. God bless you.
Thank you so much. God bless you. Mungu awabariki.
Amen.
Kulichunda cha mashiwi yenu.